Tu na yenyewe bado ni matatizo, haikumaliza vijiji vyote na sehemu nyingi hazijapata umeme, na kwingine kumepita umeme, wengine hawajapata. Hiyo ndo changamoto ambayo tuko nayo, lakini kwa vile umekuja kwa ajili ya REA 3, sisi tuangalie macho yetu tu, na mkuu wa wilaya yupo na viongozi wa wilaya wapo. Kama unavyojua, mimi nitakufuata kwamba bwana ulikuja, lakini tukishindwa maneno ya kusema kwa sababu alituandikia. Maana nikitaka kuongea tena hapa wakati ameshasema, nitakuwa naongeza mambo ambayo si sahihi. Lakini haya aliyoyaandika humu, mimi nitakufuata nayo kwamba umelikumbuka hili buku. Wananchi wetu wanatupiga mawe, kuna baadhi ya sehemu wanatupiga mawe wakati kuna, kwa sababu kuna sehemu nadhani najua huyu wanapeleka vifaa vinachukuliwa vinapelekwa kwingine. Kuna mahali unakuta nyumba sita tu ndio hazina umeme. Mpaka nimeshangaa sana kwamba kuna sehemu moja hapo Lusungo huku kuna umeme, huku nyumba sita tu hazina umeme. Lakini unashangaa kwamba hivi imekuwaje? Na hili ndio nilikuwa nakuja nayo kwa sababu nilikuwa nimekuja kwenye msiba, alafu nguzo umeme mkubwa wa 11 ule umeshapita, ila sasa kuwasambazia tu hawa watu sita imekuwa mheshimiwa, nadhani unapajua, kwa mfano kama Mpuguso pale, yaani Mpuguso umeme ukienda mbele kidogo kama nusu kilomita umeme hao watu hawana. Sasa nilikuwa msibani, wamenisema vibaya sana. Sasa bila kujua kwamba kila kitengo kina watu wake, lakini imebidi niliseme hili mbele yako kwamba mimi nimefurahi na nimekimbia ulivyonitaarifu. Kwa kweli nimeshukuru sana kwanza kunitaarifu. Jamani, viongozi kweli ya awamu ya 5, Magufuli lazima tumpongeze sana, makofi kwa kweli. Watu wanafanya kazi kwa hekima, sio kwamba mimi nimekuja kwa kusikia. Ametuletea taarifa, ametupa ratiba kwamba tutakuwa na mimi, nikasema huyu ni kiongozi wangu, atanikuta kule. Na amenikuta kweli, na nikampigia jana akaniambia wala usiwe na wasiwasi, napita, kwa sababu kuna watu walianza kunitisha kwamba anapita huko huko anaenda na nini. Nikasema mkuu wewe, nipo hapa, umenipa taarifa, lakini na mimi nataka unitembelee. Kwa hiyo mimi nikushukuru, lakini kwa hayo madogo machache.
Angalia changamoto zake na kufuatilia kwa ukaribu ili ikamilike mapema iwezekanavyo. Tumeanza kutekeleza miradi mwezi Agosti mwaka jana, lakini tulipoanza kutekeleza ilipambana na vikwazo vingi na changamoto nyingi. Kwanza kubwa ilikuwa vijiji vingi sana vilirukwa. Kwa hiyo tuanze kutathmini na kufanya marejeo ya uhakika wa vijiji. Na hilo zoezi limechukua takriban miezi mitatu kuanzia Agosti mpaka mwezi Novemba. Baada ya Novemba kuanza mobilization ya material baada ya kujua mahitaji na vijiji vinavyohitajika kupeleka umeme. Na imechukua miezi miwili. Kwa utekelezaji mahususi magreda na masururu site yameanza Februari March kabisa. Kwa hiyo ni miezi miwili. Na safari yetu kwa awamu ya kwanza ni miezi 24. Kwa natambua mheshimiwa mbunge akisimama nadhani ndio mradi unaisha sasa. Kwa hiyo naye ana haya kidogo. Kumbe ndo tumeanza. Kwa ni vizuri kuwaeleza haya wananchi ili kusudi waelewe. Lakini mpango wa miradi hii ni kupeleka umeme vijiji vyote. Ila tumegawa, awamu ya kwanza inaishia Juni mwakani 2019, awamu ya pili ya REA 3 inaanza Julai mwakani mpaka Juni 2021. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepeleka sasa vijiji vyote. Kwa hiyo kazi ya kwanza mkandarasi ni kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Vyote alivyopewa na vinavyobaki atakavyoingia ni kuvipelekea vyote. Kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba natawanya kila anapofika kwenye kijiji kwenye vitongoji vyake. Maana kijiji kinaundwa na vitongoji. REA awamu ya pili tulikuwa tunawasilisha tu miundombinu kuifikisha pale ili iwe rahisi baadhi ya maeneo kusambaza. Kwa hiyo scope ya REA awamu ya pili ilikuwa sahihi ilivyofanyika. Shida wananchi hatukuwaambia kwamba iko hivyo. Lakini REA awamu ya tatu ni kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji na kimsingi kaya kwa kaya. REA awamu ya tatu. Ndio maana tunasema mwananchi akiruka hapa sasa anyoshe mkono. Kazi ya pili ni kupeleka kwenye taasisi za umma. Kuna shule, kuna zahanati, kuna vituo vya afya, kuna masoko, hata misikiti na makanisa na kwenye mitambo ya maji. Hiyo ndio kazi mahususi ya kazi na ndio yenye kipaumbele sana kwa wakandarasi wetu. Sasa hapa ni vizuri mheshimiwa mkuu wa wilaya na waheshimiwa mko hapa, niombe na mimi waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa vijiji, wakurugenzi wahakikishe umeme unapofika kwenye karibu na taasisi za umma, nao wafunge nyaya kwenye nyumba ili ziingie. Vinginevyo usipofunga nyayo, nguzo itakuwa nje, jengo litakuwa halina.
Na ndio kero kubwa tunaopambana nao kwa sasa. Lakini tumeona baada ya kufanya survey leo awamu ya tatu tumeamua mkandarasi anapoingia lazima kwanza apige hodi kwa mkuu wa wilaya, kwa mheshimiwa mbunge na kwa madiwani, ajitambulishe, kwa sababu hao ndio wanaojua vipaumbele vya maeneo haya, tofauti na REA awamu ya pili. Na asipofanya hivyo anakiuka utaratibu wetu wa sasa. Na kwa kufanya hivyo tumelazimika sasa kuweka maafisa wa nishati wizarani wa kufuatilia mambo haya ya kisera, ili watuambie mkandarasi hajatimiza hilo, alafu sisi tuchukue hatua, kwa sababu asipowasiliana na kwenu hatajua mahitaji. Kwa hiyo jukumu letu kubwa la kufuatia sasa, tunafuatilia utekelezaji wake, kwamba hii miezi miwili ya kujenga amefika wapi, kama ni kukwama wapi, kama ni bidii tuongeze wapi, kama kuna kero tuiondoshe mapema wapi. Ndio dhamira ya safari yangu. Lakini la pili, kuangalia na kutathmini changamoto za upatikanaji wa nishati kwa ujumla, hali ya umeme kwa ujumla wake. Yako maeneo umeme unakatika, yapo maeneo hata kama ukatiki, miundombinu pengine ni hafifu. Miradi hii mingi ni ya muda mrefu, na hasa kwa jiji letu la Mbeya. Nilikuwa nasikia mara nyingi sana Mbarali, Mbozi, Mbalizi, ndio message nyingi na Rungwe, Busokelo. Kwa hiyo kuna changamoto za namna nyingine ni man made, sisi tunasababisha tu. Kwa hiyo zipo zinazochangiwa na ubovu wa mitambo, zipo zinazosababishwa kwa sababu ya kutofanya marekebisho, nyingine za kiusimamizi tu. Sasa ni vyema tukapambana nazo. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili pia ya kufuatilia masuala haya. Sasa kwa sababu tumekuja hapa, mengine tutatolea kwenye maeneo ya wananchi. Lakini itoshe tu kusema kweli, Mheshimiwa Mbunge alivyosema viko vijiji vilivyorukwa. Kwa mfano Mheshimiwa alivyosema pale Masoko, si Masoko. Sasa pale Masoko ni hakuna sababu ya kuparuka. Tutakwenda kuambia wananchi hata kama ni wawili kwamba lazima tupitishe pale mradi wa REA. Lazima tuwafungie pale hata kama ni wawili. Lakini tunatambua kwa kweli kulikuwa na hali ya sintofahamu baadhi ya maeneo wameunganishiwa, wamelipia, hawajaunganishiwa mpaka sasa. Mathalan eneo zuri la London. Sasa nimeshaambiwa kuna wateja 300 takriban na 20 wamelipia na hawajaunganishwa. Sasa hilo halihitaji kusubiri muda. Kwa hiyo manager take up haraka iwezekanavyo, wiki ijayo muwaunganishe. Wiki ijayo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pengine tumalizie hapa hapa kule nikwenda kwa taarifa. Mwananchi akishalipia una wajibu hapo hapo kumtimizia kazi yake. Kwa hiyo hao wananchi 320 wa London waliolipia chini ya mradi wa densification, wiki ijayo waunganishiwe umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hizo taarifa zako ninazo, ingawa hujalisema hapa, lakini najua kwa sababu ushaniambia ni jambo la kulifanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa, hata maeneo ambayo ametaja tutaangalia. Haya maeneo uliyosema ya Mpuguso pamoja na Rusumo tutaangalia, wataalamu wangu watasurvey. Lakini ukweli ni kwamba maeneo yote ambayo yanapitiwa na nguzo, miundombinu ya umeme, ndio maana tumefanya marekebisho kuyaingiza, kwa sababu ni kushusha transformer na kusambaza nguzo. Yote tumeingiza kwenye scope ya sasa. Na niseme tu tumeanza na vijiji 3559 kwa nchi nzima, kati ya vijiji 7873, lakini tukagundua vijiji vingi sana tulivyopita katikati. Matokeo yake tumejikuta tunaongeza vijiji zaidi 1542. Kwa hiyo sasa tumebakiza vijiji takriban 6000 na kitu. Kwa niseme tu inawezekana vingine kwa sababu orodha ile mpya hamna, lakini si ajabu kama vipo kati ya vijiji 1541 42 vilivyoongezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, vijiji vyote ambavyo huwa mnatuletea vingi sana tumeviaccommodate, tumeviingiza. Lakini hata hivyo niseme ukweli kwamba si rahisi kupeleka umeme katika vijiji vyote kwa siku moja. Lazima uanze kijiji kingine na kingine kitasubiri. Ukweli tu ni kwamba lazima na vyenyewe vitafikishiwa umeme kwenye muda nilioutaja. Sasa wakati mwingine ni elimu kwa wananchi wetu tuwaeleze kwamba ni lazima tuwafikishie umeme, lakini tunaanza kijiji kwa kijiji na kitongoji kwa kitongoji. Lakini kwa kweli lazima wote tutafikishia miundombinu hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, changamoto ya kukatika kwa umeme nimeeleza kidogo, lakini niseme hali ya umeme kwa ujumla imeimarika kwa kiasi kikubwa. Changamoto ni miundombinu. Kwa hiyo nimewaelekeza wataalamu wangu na hapa narejea kwamba kila meneja nimeshatoa maelekezo. Nimeshatoa maelekezo kila meneja asimamie miundombinu ya eneo lake. Yako maeneo ni kwa sababu ya kutokata miti tu karibu na nyaya. Kwa miti wakati wa upepo na mvua kubwa ikifanya namna hii, ikipiga nyaya, lazima unaona unakatika. Ikiachia tu nyaya unaona umeme unarudi.
Sasa ni mambo ya kufanyia kazi kwa wataalamu. Kwa hiyo nimwambia miezi hii miwili wafanye survey ya maeneo yote, mwezi Mei na mwezi Juni. Maeneo yote wanafanya survey, wakate miti pa kukata miti, warekebishe nguzo pa kurekebisha nguzo na kureplace. Na kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 tunaanza kureplace nguzo za miti na nguzo za zege. Nguzo za zege zinadumu kwa takriban walau miaka 40. Kwa hiyo warekebishe hizo nguzo, lakini pamoja na transformer. Yako maeneo mengine mheshimiwa, kwa kweli tu ni taarifa. Tumepewa taarifa lakini wanakawia sana kurekebisha. Na hili jambo ambalo nalikemea mara kwa mara na meneja wangu, ni vizuri msikie. Mnapopata taarifa ni lazima kurespond kwa wananchi. Wapo tu wengine lugha mbaya, matusi tu mabaya, mimi sijali. Wako mameneja kwa kweli ni wachache, wengi wanafanya kazi vizuri, lakini wachache wanapewa taarifa na wanadharau tu. Sasa hiyo tabia hiyo tukimkamata meneja wa namna hiyo, kwa kweli ni afadhali tubaki wawili wenye nidhamu kuliko 100 wasio na nidhamu. Hatusemi tutafukuzana, lakini asiyefaa lazima tumuondoshe. Lazima tuende kwa utaratibu wa kuwajibika kwa wananchi wetu. Sasa wataalamu wangu wapo, na haya ndio maneno ambayo yanaenda moja kwa moja. Nadhani nao watafanyia kazi kwa kina zaidi. Sasa baada ya kusema hayo, ningeomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tunakokwenda ni maeneo mengi mengi, walau tuyasemee kule kwa ujumla, kwa sababu sote tutakuwa pale pia, ili pia tuokoe muda kwa ruhusa yako. Lakini kitongoji kwa kitongoji, na ukishafika kwenye vitongoji ni waombe sana kila mwananchi ajitokeze, ni kaya kwa kaya na ni nyumba kwa nyumba.
Sawa sawa.
Sawa jamani? Niwaombe sana. Kwa hiyo hata kama una nyumba kama hizi, na waomba mziwekee umeme. Sawa jamani?
Sawa,
Hakuna atakayerukwa. Kama kuna mambo imekuja imepitiliza hapa, mambo haileti umeme. Mambo ni ya mtaalamu kujua vifaa. Sawa jamani? Kwa hiyo msiwe na hofu kwamba mimi nimerukwa. Hakuna atakayerukwa. Hakuna kitongoji kitakachorukwa. Na niwaombe kwenye shule za msingi na zahanati, nazo mtaweka nyaya ili kusudi waingize umeme kwenye nyumba hizo. Ndio penye vipaumbele. Wanaomba tu muiamini serikali kupitia kwa mbunge wenu. Tunajua kuna maswali mengi mengi. Gharama ni 27,000 tu basi. Hakuna gharama nyingine.
Tuniheshe kweli.
Tushalipa. Kwa niwaombe wananchi muwe watulivu. Mheshimiwa mbunge wenu tunaye, tutaendelea kumsimamia na mkandarasi tunatembea naye. Nyosha mkono. Huyu hapa. Sawa jamani. Ndugu zangu, asanteni sana. Tunakwenda mbali.
Sogea hapa. Huyu ndio mkandarasi wetu.
Tunakuja, mimi nilimtuma naibu waziri wangu. Alikuja akatembelea maeneo wakati tunaanza kutekeleza mradi. Sasa mradi wa REA upeleke umeme vijijini umeshaanza katika wilaya yetu ya Rungwe na jimbo letu. Na mheshimiwa mbunge wenu kwa dhati ya moyo wangu anafuatilia sana kuhakikisha vijiji vyote na vitongoji vyote vinapata umeme kupitia REA. Kwa tumpigie makofi mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa Amon safi. Kabla sijaja hapa, mheshimiwa mbunge alikuwa bungeni, katoka bungeni leo kakimbia mbio mbio, aliniomba nije kwa mambo mawili. Vipo vijiji havijapata umeme, lakini kuna vijiji vilipata vitongoji vyake vimerukwa, ikiwemo na hapa Rwifwa safi. Ninatambua hapa vitongoji vyenu vitatu vyote havina umeme. Nimeambiwa Rwifwa yenyewe haina umeme, kweli si kweli? Rugombo haina umeme, kweli si kweli? Na Iseselo haina umeme, kweli si kweli? Ndio maana nimekuja na mkandarasi kupeleka umeme kwenye vitongoji vyenu vyote vitatu. Naomba mkandarasi usimame. Nyosheni mkono hapo, hao ndio wakandarasi. Wapigie makofi. Lakini leo nimekuja na meneja wa TANESCO, mkurugenzi mkuu kutoka makao makuu Dar es Salaam. Nyosha mikono kwa wananchi wa Rwifwa. Rwifwa oye! Nimekuja na mtendaji, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa umeme vijijini nchi nzima kutoka Dar es Salaam. Nyosha mikono. Namuona. Lakini nimekuja na meneja wenu wa TANESCO wa kanda hii ya Mbeya, Iringa, Songwe, Njombe pamoja na Rukwa. Nyosha mikono. Yuko hapa. Tuna meneja wa TANESCO wa mkoa wa Mbeya. Unyoshe mikono. Haya, tuna meneja wa TANESCO wa wilaya yenu. Nyosha mikono. Sasa ndugu zangu, kuna aliyebaki? Na mimi mwenyewe niko hapa. Kitongoji cha Iseselo inaanza kupata umeme.
Rungwe oye! Mheshimiwa Amon safi. Magufuli bomba si bomba? Mheshimiwa Amon bomba si bomba? Ndugu zangu, hakuna salamu nyingine. La pili, kwa sababu hamjapata umeme hapa, niwaombe sana, umeme unapokuja kwenye vitongoji, na ndio jukumu langu na wataalamu. Kwanza wataalamu wangu wote msimame, sogeni hapa na mkanda.
Nani, si iko nyumba iko nje ya nani, ila nimetoa hela.
Umesuka maana umefanya wiring. Haya, mwingine kero gani nyingine?
Kero ni umeme, tumesuka, tumetoa kila kitu, lakini hauingii.
Umekuaje? Haya, nani mwingine? Meneja. Naomba hapa ndipo London. Niseme tu tuna mheshimiwa mbunge wenu, Mheshimiwa Amon katoka Dodoma. Na mimi nimetoka Dodoma kuja hapa London. Kero tulioisikia, tulioambiwa, iliyotuleta hapa kubwa ni moja. Kwanza mradi umefika, wakandarasi wamefika, lakini kuna wengine wananchi wameunganishiwa umeme na wanautumia, lakini kuna wengine wamelipia wakasuka nyaya, lakini umeme hawajawashiwa.
Ndio, ndio.
Ndio kero ya London. Kweli si kweli? London oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Amon safi. Sasa swala liko hivi ndugu zangu. Nimekuja na meneja wenu huyu hapa. Nina mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu hapa. Nina wataalamu wa REA kutoka makao makuu Dar es Salaam. Mtaalamu wa REA yuko wapi? Nyosha mkono. Nina meneja mkuu wa TANESCO kutoka Dar es Salaam. Nyosha mkono. Nina mameneja wenu wa TANESCO. Maagizo ni haya. Mkandarasi wenu ninaye huyu hapa. Mkandarasi nyosha mkono. Ninaye huyu hapa. Niliambiwa mliolipia wote katika wilaya nzima mko 320 na London ikiwemo. Sasa natoa maagizo kwa meneja wenu huyu hapa. Wale mliokwisha lipia mko 320, kuanzia kesho wanaanza kazi ya kuwawashia umeme. Utafanya hutafanya?
Tafanya, tatekeleza.
Mmesikia? Kuanzia lini? Kesho. Endeleeni kusuka. Kusuka si ni kufanya wiring? Ndio. Endeleeni kusuka, lipieni ambao bado na wengine muunganishiwe. London oye! Kwa kuanzia kesho yuko yeye na wakandarasi wako hapa. Watatafuta mita, wataanza kuwawashia umeme kuanzia kesho, mmoja baada ya mwingine. London oye! Ndio salamu ndio kuja kufanya hapa. Kwa nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wenu. Niwashukuru sana mheshimiwa mbunge wenu. Maana huyu ndio kaleta malalamiko yenu. Pigeni makofi mheshimiwa mbunge. Lakini nimshukuru sana mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Magufuli. Ametuletea majani yake. Wamekataa? Nani amekataa nyumba ya nyasi?
TANESCO.
Meneja, anyoshe mkono. Nyumba ya nyasi inawekewa umeme.
Ya mianzi inawekewa umeme.
Sawa jamani? Ya mianzi inawekewa umeme. Sawa jamani? Ya tembe inawekewa umeme. Ya makuti inawekewa umeme na za bati vile vile. Kama huna nyumba hujajenga, una poroti yako hapo na mti wa kusimamisha nguzo ipo, tundika hapo hapo kwenye mti kwanza. London oye! Asanteni sana ndugu zangu.
Kwenye redio pale tunatoa kwa ajili ya matumizi. Sasa ikitoka hapo kwa ajili ya matumizi, tumeweka kengele kuashiria kwamba leo sio siku ya kawaida, ni siku ya sikukuu, hasa kuwepo kwako wewe. Kwa hiyo hapa tunaonyesha pia taa. Kwa hiyo utatuwashia hii switch utabonyeza.